Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiboreshe, tujibidishe.
Amen.
Tulisema siku ya jana na mama ameongezea ya kwamba wamama wana kazi nyingi, lakini usiuze familia yako kwa sababu ya kazi.
Mm. Mm.
Mke wangu anajua, mimi ananiambianga amechoka, namwambia hizo ni zako, mimi sitaki kujua.
Mm.
Sitaki kujua mimi.
Mm.
Umechoka hukuchoka, kwa sababu sometimes mama anataka kuwe kila mahali.
Mm.
Wewe si Mungu, wewe ni mwanadamu.
Eh. Mm.
Wamegonjeka, unaenda. Kuna maombi, unaenda. Sasa ni wakati wa kampeni. Oh, mbunge anakuja huko, unaenda. Utaanguka, utapasuka, wanasema kupasuka mzama. Na hakuna kitu at the end of the day utakuwa umeachieve.
Nimepata. Mm. Kweli.
Mama mzuri anaketi chini, unajipanga.
Mm. Mm.
Mungu amenipatia siku 7. Katika hizi siku 7 yeye kwanza.
Mm. Kwanza.
Every day ninaianza na nani?
Mm. Na Mungu.
Na Mungu.
Amen.
Number 2, family inakuja hapo baada ya Mungu, familia.
Familia.
Nina watoto na nina mtoto mkubwa ambaye ni baba.
Mm.
Unafanya kazi mama, unafanya kazi na Mungu atakubariki.
Mm. Mm.
Sasa usichanganye mambo na maneno. Wewe umeokoka, na mtu ambaye ameokoka si kama wale watu ambao hawajaokoka.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kwamba ni vizuri tuwe watu ambao ni watulivu. Na tulisema mama ajifundishe kwa utulivu. Utulivu. Ukitoka huko nje maisha yako yatazungumza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Familia yako itazungumza.
Amen.
Watu wanapoona watoto wako watajua wewe ni mtu wa aina gani.
Amen.
Manake mara nyingi tuna midomo mingi lakini ikikuja kwa matendo. Je, unajua hata watoto wako wakiona unapangilia watakuheshimu?
Mm.
Yes. Usiseme vitu ambavyo haufanyi.
Mm.
Na ni makosa kuambia watoto wawe na mpangilio na wewe mwenyewe una mpangilio.
Hauna mpangilio.
Ni makosa kuambia watoto waajibike na wewe hauwajibiki.
Mm.
Wajibika kwanza. Hata bila lile neno watajua mama ni mtu wa kuwajibika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa wetu huwa wanakuja lunch mchana. Sometimes mama yao akichelewa kupika wanakuja wanamuuliza ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu watoto wanajua lazima wakute chakula kiko.
Eh.
Sasa mama akitaka kujipatia naambia hapana, usijipatie, waambie ulikuwa.
Wapi?
Yes.
Mm.
Kwa sababu lazima ujue time zao.
Mm.
Ndio una mambo mengi lakini time zao.
Zao.
Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wetu ni wazuri.
Amen.
Ukiwaambia nilishikamana na wanajua hiyo sio tabia yako, wanaelewa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaelewa, lakini isiwe ati ndio tabia zako. Watoto wengine wanarudi wako ndio wa mwisho. Tuachane na hayo. Sasa nataka nijipange nione mahali nitaanzia. Najua Biblia inasema kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, akawa akirusha mbegu kila mahali, anarusha huku na huku. Nataka nikupatie maandiko ambayo itakusaidia kuendelea kutafakari kuhusu akina mama. Mithali mlango wa 9. Mithali mlango wa 9. Hiyo ni wazo la siku tu, sitaelezea. Kuna yale ambayo machache nitaelezea. Lakini Mithali mlango wa 9 mstari wa 13, na omba mama moja mwenye ujasiri atusomee. Kwa haraka tu, kwa haraka tu. 9:13. Mithali 19. Mithali 9 mstari wa 13.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu.
Ati imesemaje? Pengine ni Biblia ya mama inazungumza hivi. Unajua mabiblia za mapasta ni zile kubwa kubwa. Inaweza kuwa inazungumza tofauti na yako. Yako inasemaje? Nani yuko hapo?
Mwanamke mpumbavu ana kelele, hajui kitu wala hana haya.
Sinasikia tafsiri nyingine. Yangu inasema hivi. Yangu inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Waswahili wanasema debe tupu. Ukiona wewe ni mama wa maneno mengi, Biblia inakuita wewe ni nani?
Ni ujinga. Manake katika kunena kwingi Biblia inasema hakukosi kutenda dhambi. Dhambi, dhambi. Na wamama twapenda kuzungumza sana, kuzungumza sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sasa Mungu analeta utaratibu.
Amina.
Analeta ubora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Analeta ubora. Analeta ubora. Na katika hiyo Mithali mlango wa 31. Mithali hiyo hiyo mlango wa 31. Manake sijui nitasema nini na nitaacha nini. Timekeeper utaniangalilia. Na timekeeper ikifika tu unaniambia stop au will stop. Mithali 31 inazungumza kuhusu nini? Si inazungumza kuhusu mwanamke bomba. Virtue woman. Nataka niseme ya kwamba hakuna nafasi kubwa na ya heshima ambayo Mungu amepea wanawake haijapewa wanaume. Mama amesema wanaume hawaulizwi chakula, na ni kweli, nafurahi sana, lakini kuna kisichana changu ni kijinga kile kidogo. Kikijua mama ile chakula amepika hawaendani. Sasa inakuwa ni mimi nashikwa. Baba tunakula nini? Baba anasikia njaa. Nenda kama mimi namuuliza, mimi huwa napika. Huwa mimi napika, unanionanga chakula. Sema hapana, ile mami amepika. Fanya kitu manake mimi hiyo. Sasa wamama tumepewa nafasi kubwa. Katika Mithali 31 mstari wa kwanza inasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa, si umalize.
Na mama yake.
Kwa hivyo mama ni nani?
Mwalimu.
Ni mwalimu. Na si mwalimu wa kanisani kwanza. Nataka twende polepole, neno kwa neno, hatuna haraka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Sasa mama anazungumza na mtoto, basi tusikie vile mama anazungumza. Mama, umepewa sauti tamu, hujapewa kibezi kama changu. Unasikia vile mama alikuwa anazungumza. Hata unapenda usizidi kusikiliza kwa sababu hana kisauti kikubwa. Anazungumza mambo mazito lakini na sauti ya mama ni nyepesi. Na sijui kama anaweza kuzungumza kama mama. Kwa sababu verse 2 mama anazungumza. Mama anazungumza anasema nini? Ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Tatu anasema usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Hakuwafai wafalme. Huyu ni nani anazungumza? Wala haiwafai wakuu kusema kiwapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kupotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Sita inasema mama anazungumza na mtoto wake, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini mwake, na anywe na kuisahau na kuusahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama ambaye alikuwa amebarikiwa na mtoto, na yule mtoto alikuwa ni mtoto wa kivulana. Mama huyu ambaye ni mwanamke bomba, alipomzaa yule mtoto wake, akaona huyu mtoto huyu ni mfalme wa siku
Zinazokuja.
zinazokuja. Akaona, sijui wa mama, mkiangalia watoto wenu mnaweza kuona uwezo ndani yao. Unaweza kuona uwezo. Omba Mungu kama huna macho ya kuona, kabla tujatoka hapa, Mungu akuumbie macho yanayo ona. Unaweza ukaona siku za usoni za mtoto wako ili ukaanza kumsaidia kuelekea wapi. Mama Ameona huyu mtoto wake atakuja kuwa mfalme. Hajakuwa mfalme, ni kitoto kidogo anakilea. Sasa anakiita, anakiketisha chini, anakiambia ni nini mwana wa nadhiri zangu, ni nini mwana wa tumbo langu? Kwa sababu pengine mama ameona mtoto ameanza kupotoka, hamkemei, anamuita. Na ukiangalia haya maneno vile huyu mama anazungumza akiwa amejaa upendo. Anamuuliza ni nini shida, iko wapi? Kwa sababu nina habari ambazo nasikia si nzuri kuhusu wewe, nataka tusemezane, shida ziko wapi? Anamwambia kitu cha kwanza, vijana wetu wavulana tunao watoto, si wanakuwa na mama masaa 24. Watoto mimi mama amezungumza, mimi ni product ya mama. Hata saa hii mamangu na mimi tuko hapa kwa hapa, shada na pete, kijana wa mama. Hata wale wengine mpaka saa hii wanaona wivu ati mama, umependelea huyu. Ni marafiki na tumejenga urafiki wa miaka mingi. Mama anaita mtoto wake, anamwambia vitu ambavyo vinaharibu wanaume. Number 1, anamwambia usiwapatie wanawake nguvu zako. Lazima tufundishe watoto wetu utakatifu katika ulimwengu huu ambao unakuonyesha ikiwa wewe ni kijana na hauna girlfriend una shida. Na wengine wenu, wazazi wenu ndio mnasukuma watoto wenu wakapate girlfriend na boyfriend kwa sababu ulimwengu unafanya mambo ni ya kawaida. Anamwambia usiwapatie wanawake nguvu zako. Manake wakati mwanamume amekuwa msharati, amekuwa msinifu, anajigawanya, hata kuwa na akili timamu. Na ikiwa una bwana ambaye ni kahaba, msharati, ujue anapoteza nguvu zake na hata kuwa na potential.
Kweli.
Tendo la washarati linamaliza mtu mwili, linamaliza mtu akili, linamaliza mtu hata kiroho. Mwanaume ambaye angekuwa na maono anakosa maono. Mwanaume ambaye angekuwa ni mshauri anakuwa makapi. Biblia inasema katika hiyo mithali ya kwamba usharati unapunguza mwanaume, anakuwa slice ya mkate. Value yake, mtu ambaye angekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya anakuwa slice ya mkate. So mama anazungumza kwa ukali, anamwambia mwanangu, usiwapatie wanawake nguvu zako. Namba 2, anamwambia usilewe, wachana na pombe. Ndio unaona Mombasa madawa ya kulevya na Central size vita vinapigana huko. Kwa sababu ukitaka kumaliza taifa unamaliza vijana. Na ni vitu vingapi vinaweza vikamaliza vijana? Vitu viwili vikubwa. Kijana akiingia kwa umalaya, huyo ni kuisha. Hakuna siku atafikiria. Hakuna siku atafikiria kitu kingine. Wakiingia kwa pombe, ni Mungu wa watoto. So mama anamwambia wachana na hizo vitu. Sasa jamaa amekuwa mfalme, ameketi chini, anatawala taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema sasa wacha niandike kitabu kabla sijakufa. Niseme ya kwamba nyuma ya ufalme wangu kuna nani? Kuna mama. Si kujifikisha hapa ambapo nimefika. Nimefikishwa na nani? Mausia ambaye mama yangu alifanya nini? Nataka nikuchallenge wewe mama ambao unasema umeokoka na una Roho Mtakatifu. Watoto wako wanaweza wakakukumbuka kwa nini? Ni nini ambacho unafanya kuboresha siku za usoni za watoto wako? Wakati umeketi na watoto wako huwa unawaambia nini? Mambo haya ambayo unawaambia ni mambo ambayo yanaweza yakawasimamisha ama ni mambo ambayo yanaweza yakawaangusha? Mambo ambayo unawaambia ni mambo itakayowasaidia hata wakati hauko, ama ni mambo ya kuwatendekeza tu na ya kuwafanya vikatu. Mama mwerevu anajua kile cha kuzungumza na njia ya kukizungumza na wakati wa kukizungumza. Ndio nikakuanzia na mithali ambayo inasema mama mjinga hupiga kelele tu ni kwa sababu ya ujinga na hajui chochote. Wewe unapiga. Mama amezungumza mambo mengi, sijui kama umekuwa ukifuatilia, kwa sababu mimi nashangaa wakati nazungumza hivi napoteza energy. Unaona hii mate inatoka? Napoteza energy.
Sasa utakuwa mkumbavu kiasi gani? Wewe kazi yako ni kuropoka tu, wapiga kelele pale nyumba, unakupigana na paka, unapigana na masafuria, unapigana na kuni, unateta makaa hayawaki. Unapoteza energy kwa mambo ambayo si ya muhimu. Wakati mwingine unajipanga na mapema, unaita kikao na watoto wako, unawaambia, na unajua maneno ya mama inaingia kama mkuki. Niliwaambia watu na hata nataka niseme sasa, nikikaa hivi, yale maneno ambayo mama yangu alikuwa akiniambia nikiwa kijana wa miaka 6, naweza nikaikumbuka vizuri sana. Ina nguvu. Wakati unapoambia mwanako, mwana wa tumbo, anakumbuka nililala kwa hiyo tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Atasikiliza hatasikiliza? Kuliko kuwa na ujinga, hamunitambui, hamjui mimi ni mama yenu, hamjui nilisa, hatukujui na hatutajua. Kama ni vitisho, hatutajua. Mambo marefu, unakuwa na mbinu na mikakati ya kuwin watoto wako. Wale watoto ambao unafikiria hawana akili, wana akili timamu. Muse mwana wa tumbo langu, mwana wa nakili yangu. Unajua mimi ulipokuwa ndani ya hii tumbo nilikuombea. Unajua katika maisha yangu mimi nimekuwa nikiomba ya kwamba Mungu abariki watoto wangu na wainue. Hiyo inafanya mtoto anaanza kufikiria, anaanza kuona na kweli mimi ni mtu wa tofauti. Mimi ni mtu wa tofauti. Mamangu ananipenda, mamangu ananiombea, mamangu ana matarajio na maisha yangu. Anamwambia, usiwape wanawake nguvu zako, usiingie katika kileo. Sasa jamaa amekuwa mfalme, anafurahia sana kwa sababu ya yale ambayo mama amemfanyia. Alafu nataka turuke hiyo mistari ya chini kwa haraka kwa sababu muda hauko pamoja nasi. Turuke mistari ya chini. Kuna swali ambalo Biblia inauliza katika mstari wa 10, inauliza mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita
Marijani.
marijani, moyo wa mumewe humwamini. Mama mwenye adabu. Mimi huwa nacheka wa mama, ati mume wangu sijui. Mimi sikubaliani. Mimi sikubaliani. Kwa nini huyo baba ambaye anasema ni mbaya, huyo ambaye unasema asikilizi, akienda huko nje kwa nini anasikiliza? Inasema mke mwema, mke mwenye busara, mke ambaye ni mwaminifu, ni nani anayeweza kumpata? Kwa sababu huyu mwanamke yuko very expensive, wako nadra, si wengi katika ulimwengu huu.
Amen.
Na mwanamume akiangukia mwanamke kama huyu, anampatia moyo wake wote, kwa sababu anamwamini kutoka kwa moyo.
Amen.
Manake mama akisema anaenda Voi, ukimfuata anaenda Voi.
Anaenda
Akisema saa 10 nitakuwa nimerudi, saa 10 atakuwa amerudi. Biblia inasema moyo wa mume wake mwamini.
Eh. Amen.
Baba anajua kwamba niko mikononi salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anajua hata nikiondoka nimewacha watoto wangu kwa mikono salama.
Mm.
Lakini Biblia inauliza huyu tutampata wapi huyu mwanamke? Huyu mwanamke tutampata wapi? Kwa sababu si wengi. Mstari wa 12 inasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Wapenzi, nataka niwaambie hakuna vile utatenganisha mke mwema na matendo mema.
Yeah.
Mke mwema ni matendo. Mke mwema ni tabia. Na tunaendelea kubadilishwa vile tunavyoendelea kumjua Mungu.
Amen.
The more tunajenga ushirika wetu na Mungu, the more Mungu anaboresha maisha yetu.
Amen.
The more tunatazama msalaba, the more msalaba unatubadilisha. Kubadilisha. Mimi sijui unaweza kuwa paradiso ukiwa umeolewa na mwanaume ambaye moyo wake unakuamini. Unajua wengi wenu hamwaminiwi, na hata kweli hamwaminiki. Kwa sababu wewe na maneno yako ni vitu viwili
Tofauti.
tofauti. Biblia inasema huyu mama mwema Ameazimia, amelenga katika maisha yake ya kwamba siku zote anamtendea mume wake.
Mema.
Biblia inaendelea kusema huyu mwanamke mwema ama mwanamke bomba, mstari wa 13 inasema hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Huyu mama ambaye ni mwema, kazi zake anafanya moyo.
Kwa moyo.
Mimi waambia wamama, kupika sio kupika tu, pika kwa kuwa mama ambaye katika akili zako unalenga to do your best.
Moyo.
Your best. Ukija kumobo hapa nyumba, tusione maalama alama. Vile mobo ulipitisha moba chafu imeacha alama ati ulikuja kuosha nyumba ya Mungu. Kusudia katika mawazo yako, do your best. Inasema mama huyu mwema huenda ukatafuta sufu akaja kuzishona na anafanya kazi yake kwa moyo. Anapotumikia familia yake, hatumikii familia yake na manunguniko na kelele. Sometimes unajua unaweza ukaletewa chakula hata ukashindwa kula. Ananuna tu. Anapikia watoto, oh, mmenifanya punda hapa, mimi naketi, nyinyi mnaketi tu, mimi ndio nafanya. Haiwezi kuleta baraka. Tumikia watoto wako kwa moyo, ukijua kwamba ni huduma nimepewa na Mungu na ninataka kumpendeza Mungu. Wakati unapotumikia mume wako, unajua unatumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu. Na ndio tulisoma waraka wa Petro wa kwanza 3 ikasema, wakiweko wasioamini watavutwa na mwenendo wenu mwema, mwema, mwema. Ni nani atakutendea mema mabaya ukiwa wewe ni mtu mwema? Kwa sababu ya wakati, nataka kusoma mstari wa 14 ambao unasema, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Mama alizungumza hiyo. Uliambiwa mwanamke ambaye anaamka mapema. Wanawake wengine na usingizi ni kitu hiki.
Kimoja.
Utajua vile nyumba yako itapotea.
Kweli.
Kuwa mama mkakamavu. Kuwa mama mkakamavu na mama mwerevu. Unaweza ukaondoa watu, unaweza ukaamka mapema, alafu pale katikati ya siku umetengeneza masaa yako ya kupumzika.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambako wanakuhitaji usio ndio wakati umefanya nini? Umelala. Wakati siku inazaliwa, wakati mwanzo wa siku unaanza, hapo ndipo unapaswa uinue mume wako mbele za Bwana, inua watoto wako mbele za Bwana, mbariki, fungulisha njia zake, omba Mungu amuongoze, omba Mungu amfiche na wanawake wabaya waovu ambao wanaotea mabwana za watu, kwa sababu siku hizi wanasema sisi hatutaki vijana, tunataka mabwana za watu. Nilisikia wakizungumza kwa television wakiulizwa, kwa nini mnataka, mnajua mabwana za watu wanajua kuwajibika. Najua kwa akauliza, kwani hamuoni vibaya hivi mnapochukua bwana wa mtu? Wakasema hata hao mabibi wanataka na watushukuru sana, maanake tunawachukua na tunawarudishia. Imagine. Hiyo ndio uovu umefikia hapo. Ameangalia television hata hana haya, anasema tukisema harudi hatarudi. Kwa hivyo watushukuru na watuheshimu. Kwa sababu tunawaambia sasa enda ukaangalie watoto, lakini kesho nikuone hapo.
Familia yako.
Na baba na ujinga wake anatoka asubuhi na mapema kabla hiyo haijafanyika. Unaomba Mungu ya kwamba haitamfanyikia kwako. Naachilia malaika wa Bwana wamsunguke katika jina la Yesu Kristo. Tumefanyika kitu kimoja na mimi sitagawanywa. Mama huyu anaamka kabla haujaisha usiku. Maana yake vita havifanywi mchana, mavamizi yanafanywa usiku. Yesu Kristo wakati mmoja akihubiri alifundisha wanafunzi wake, alipokuwa akitembea na wanafunzi, wanafunzi wakaangalia shamba ambalo lilikuwa ni mzuri, lilikuwa limepandwa ngano, wakaona magugu yamejaa ndani. Yesu Kristo, wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, si shamba ilikuwa ni shamba mzuri, mbona leo imejaa magugu? Akasema ilifanyika hivi, mwenye shamba alipanda mbegu nzuri, lakini watu walipolala, adui akaja akapanda nini? Umeshawahi kusikia watu wakiulizana, Na si mama aliolewa na huyu bwana, na alikuwa bwana mzuri huyu, si alikuwa ni mtu mzuri tu. Ni nini kilifanyika? Mama aliolewa akalala. Si familia tuliona ilikuwa imeanza kuinuka. Sasa tulikuwa tumeona ameanza kutumika hata kanisani. Ni nini kilifanyika? Jibu ni moja. Wakati watu walipolala, wakati watu waliposema ni usalama, sasa unga umepatikana, maziwa imepatikana, sasa hata kanisani kwenda ni tukitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui akaingia akapanda nini?
Mbegu.
Anaamka mapema. Alafu kwa sababu ya muda nataka niruke huko chini niende mstari wa 26, lakini enda soma Mithali yote ni yako, lakini tunakimbizana na wakati. Mstari wa 26 inasema huyu mwanamke bomba, mwanamke ambaye ni mwema, Biblia inasema hufungua kinywa chake kwa hekima, akizungumza maneno yake yamejaa busara. Hebu linganisha huyu na yule ambaye tumeona mlango wa 9. Mlango wa 9 ni makelele tu na kuropokwa. Hata huwezi kujua amelewa nini. Amejaa mahisia. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa nini? Hata Bwana akimaliza kazi jioni anajiuliza sasa naenda wapi? Ndio wanaenda kuhangi huko around kwa sababu hataki kwenda kukuta hiyo my emotions. Mama mwenye adabu anapofungua kinywa chake, ni nini kinatoka? Hekima ya Mungu. Hekima ya kweli inatoka wapi? Si shuleni, si kwa vitabu. Mithali 1 mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo,
Cha maarifa.
kukataa uovu huo ndio ufahamu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mama ambaye anamcha Mungu, chini ya ulimi wake kumejaa maarifa. Majirani zake wanakimbia kwake kuchota. Mungu mama akubariki. Ati mama wa watoto 9 na amekaa msichana msichana. Huyu akienda soko si atachukuliwa? Mama ni mzuri. Nimekuwa nikistudy kitabu cha Mwanzo, nitakwambia utaenda kuandika. Mwanzo. Nikaa nikijiuliza, ni nani anaweza kutamani mwanamke wa zaidi ya miaka 60? Unajua Sara alichukuliwa na mfalme akiwa zaidi ya miaka, watu walienda kusifu, ati hapa kumekuja msichana mrembo. Nikaa nikijiuliza, hivyo ndivyo Mungu anavyofanya wale wanaopenda, wale wanaomcha Mungu. Biblia inasema siri za Mungu ziko pamoja nao.
Amen.
Wale watu ni nadra, wale watu wanatafutwa. Unaona Yusufu alipoenda nchi ya Misri, alipotafsiri ndoto ambayo mfalme alikuwa ameota. Mfalme aliuliza namna gani? Tutawapata wapi kama hawa wapi ambao roho wa Mungu?
Nakaa ndani yao.
Ulimwengu unatafuta watu ambao roho wa Mungu, roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ufahamu, roho wa kumcha Mungu amejaa ndani yao. Hao watu wataleta utofauti. Biblia inasema huyu mama akifungua kinywa watu wanabarikiwa. Anasema na sheria ya wema i katika ulimi wake. Sheria ya wema ni neno la, akizungumza anazungumza mausia ya Mungu, si wahenga walisema, si kule mimi nimetoka, kabila langu. Utakufa na kabila lako na wahenga wako. Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa hekima yote na zaburi na tenzi za rohoni, huku tukimtukuza Mungu. Kama kuna kitu ambacho kinatakana kijae ndani yako na ndani yangu, ni neno la nani? Asante mama, nilipokuwa nimeketi hapa nimeona umejaa neno. Sijui ama ulikaa Mungu akaijaza ama una take time kusoma. Inaletwa tu kutoka juu mbinguni, maanake watu wengi, Wakristo wengi ni wavivu sana. Wanataka wamjue Mungu lakini hawataki kuwajibika.
Hawataki kulipa gharama. Na tumeambiwa mwanamke, si kwamba Elisha alikuwa na tamani ya kuingia. Mwafikiria mapasta wanapatikana vile wanafikiria. Hatupatikani, ni huruma tunawahurumia. Ni lazima watu wajue. Lazima watu wajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watu wajue. Biblia inasema yule mwanamke alimshurutisha kwa sababu Elisha si mtu wa kutembea na kuingia ingia kwa nyumba za watu akikula chakula.
Kweli kabisa.
Watumishi, we are busy. We have our own things. Kama mimi sihubiri, huwezi kupata hata sekunde yangu moja. Huwezi kupata. Mimi hata uuliza mama, hiyo time nyingi watu wanapotaga zinakuwanga wapi? I am always busy
Amen.
building my whole faith in God.
Amen.
Nina Biblia kibao, nina vitabu kibao. Nikienda huku naenda nayo, nikienda huku kitchen naenda nayo, nikienda huku zimetapakaa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka kujijenga. Najua nimeamrishwa ya kwamba neno la Kristo lijae ndani yangu. Mama huyu ambaye amejaa neno ndiye anaona watoto wake wanaenda hivi, anaachilia neno linawarudisha. Anaona mume wake anaanza kuwa hivi, anaachilia neno linamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sheria ya kweli hii katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 27 inasema huangalia sana njia za watu wake, njia za watu wa nyumbani mwake. Huangalia sana. Mama, open your eyes. Umeona vile mama ameelezea. Huyu mama si wa umri wako. Sijui kama ulikuwa unasikiliza. Pita jikoni, hiyo ndio wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia everything. Biblia inasema si kuangalia. Sijui kama umeona hiyo verse. Inasema anaangalia sana. Yaani baba akiingia hivi anaweza kusoma mudi yake. Mke mwerevu ametulia. But very wise. Very wise. Anajua niko kwa mission, na mission ya kwanza ni kuhakikisha hii nyumba yangu inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakitoka asubuhi amewabariki, wametoka na neema. Wakirudi hivi, kama kuna tendo mbaya limemtendekea mtoto, si lazima mtoto akwambie. Unaweza kuangalia mtoto hivi, kama vile mama alituambia aliona kwa jirani yake akasema, hapa kuna kitu. Hiyo ndio kazi ya mama. Biblia inasema huyu mama huangalia sana mambo
Ya nyumbani mwake.
ya nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu mvivu. Wakati wa corona, mamilioni ya wasichana wengi walipata mimba. Kwa nini hawakupata mimba wakati walikuwa na walimu? Wakati wameletwa kwako ndio wanapata mimba. Na hata wakati alipata mimba hukuwa na habari, wakati anatapika chooni hukuwa na habari. Yeye anakucheza tu karata tu. Pale wewe unamtibu homa. Unamtibu homa. Dadangu aliniambia, mimi nilikuwa nasema ati corona imemketisha chini, amekula amenona. Wewe amekula amenona, yeye anaenda kutapika chooni na anarudi, anakwambia tuko pamoja, mko pamoja nini? Fungua macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua macho. Roho wa Mungu yuko juu yako. Wewe una hekima ya Mungu.
Amen.
Unapozungumza na watoto wako, angalia macho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia watu, mamangu alikuwa ananiambia angalia hapa. Si kuzungumza na mamangu naangalia hivi. Anafanya nini? Anasikiliza mpaka roho yako. Anasikiliza hata mpaka yale mambo ambayo haumwambii. Huo ndio uzazi. Wewe uko mbele kilomita nyingi sana mbele ya mtoto. Hawezi akakutriki kama mtoto mdogo. Sasa mama kama huyu utamwambia nini? Utamwambia nini huyu? Utamdanganya mtu. Ulijua nini wewe? Na miaka yako 35, 38. Lakini wamama wa siku hizi tumelegea. Tumekosa kuwa wanafunzi. Tumekosa yale makali ambayo Mungu anataka tuwe nayo ili tuweze kuokoa generation yetu. Wamama tuna kazi. Wewe kazi yako si kupika, kula na kunywa. No. Hawezi kulisha watoto wanenepe wachinjwe na Alshababu. Hawezi kulisha watoto na wawe wale watoto ndio serikali yetu inanunulia risasi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme no. Hatutapoteza watoto wetu. Tutamtumikia Mungu sisi pamoja na watoto wetu, tutafika mbinguni kwa imani.
Amen.
Biblia inamaliza kwa kusema ya kwamba Hiyo verse 27 inanipamba wewe. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri. Haleluya. Wanawe huondoka na kumuita heri. Najivunia mama yangu. Najivunia. Hata sasa tukienda kule, na ni msichana msichana tu. Tukienda kule najivunia. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia. Haleluya. Najivunia. Siaibiki kwa sababu baba yangu sahihi kaburini ana miaka 25 na hatujasikia mama siku moja ameleta mpango wa kando. Amekuwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaheshimika mtaani. Nani aweze kujivunia mama kama huyo? Ati wale walevi wanaingia kwenu. Walevi wanaingia. Hawaingii. Ngo, hawaingii. Ni mwinjilisti. Na ukidhubutu wapelekwe kwa mzee wa mtaa kama si kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema huyu mama ambaye amejipanga, huyu mama ambaye ni mwanamke bomba, wanawake wanamuita heri.
Heri.
Amebarikiwa. Wasema tuna bahati kuwa na mama kama.
Huyu.
Wacheni niwaambie, Dorokasi alikufa kijiji kikafiliwa. Kuliko wapeleke mochari, Biblia inasema waliweka gorofani, wakasema hawa tunazika, lakini huyu hizi sare ambazo wameshona hizi hatuziki. Petro, kuja ufanye kitu. Petro alipoona wanawake wanalia, wanamwambia angalia kazi ya mikono ya huyu mama. Na sasa shetani amemuondoa kabla wakati wake, fanya kitu. Sema Petro akaugua, akamwambia tokeni nje. Akapiga magoti akamwambia, Bwana, ninaomba roho yake irudi. Ilirudi, haikurudi?
Ilirudi.
Naomba katika jina la Yesu ujiposition kama mama kiasi ya kwamba uwepo wako hata majirani wanauhisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua pastor, kuna watu hata wakikosa kanisani hakuna mtu atakumbuka kama kuna mtu alikosa. Hakuna mtu atakumbuka. Hata wajuaji wakati amekuja na wakati hakuja, maana yake hafanyi chochote. Hata huwezi ukamfeel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mahali pabaya pa kujikuta ya kwamba uwepo wako si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jiposition kama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumependana sana na watoto wetu na wanatupenda na tunasikia kuheshimika na kupendwa na mama. Wakitoka shuleni, kitu cha kwanza watauliza baba yuko wapi? Wakipata baba, kitu cha kwanza hawatauliza chakula, mami yuko wapi?